Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tunahitaji kumaliza mkutano. Hello. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Tunahitaji kumaliza mkutano. Hello. Jamani, nadhani hatujachelewa. Tunatakiwa kwenda Galadina. Hatujachelewa kwenda Galadina na kikao cha kesho, kwa sababu president tayari alishafunga kikao kabla ya matokeo. Kikao cha kesho kitaanza saa 3 asubuhi. Na sasa hivi twendeni dina tukamalize, kwa sababu hatuwezi kuacha kile chakula kule. Na Wakili Mwabukusi, kabla hatujaondoka inabidi upande hapa juu kidogo useme kitu.
TLS safi. Sasa nikisema section 4 wejibu TLS. Section 4. Section 4. Ndugu zangu, lawyers has spoken. Mlichokifanya kinanilazimu kupata fursa ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuwashukuru viongozi wa TLS, nikianza na rais pamoja na governing council yake kwa kazi kubwa mlioifanya. Kuna sehemu tunawezekana tuliwakwaza sana, lakini ndivyo ilivyo unapokuwa kwenye uongozi. Vile vile kipekee ninawashukuru wagombea wenzangu wote tulioshiriki katika mchakato huu. Ninaamini wana mambo ya msingi ambayo tutashirikiana kwa maslahi ya kuhakikisha
Section 4 inatolewa from paper to practice. Wangapi wananielewa? Vile vile ninawashukuru wapiga kura wote kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninawashukuru wanasheria wenzetu wa kutoka bar upande wa public bar. Leo hii wamethibitisha kwamba lawyer can make decision for this country. Ninawashukuru mawakili wenzangu upande wetu wa private bar. You have come in thousands to vote for your TLS.
Nakushukuruni sana. Nitazungumza kesho, lakini leo nachotaka kusema kipekee ninawashukuru Watanzania wote. Na sasa wale wanaofikiri TLS ni kitu cha kawaida wamepata taarifa za professional body. Hatuhitaji kutukanana, kudhalilishana au kutumia vitu ambavyo vinashusha hadhi yetu kama mawakili. Kipekee namshukuru Senior Mpoki Kaba, Senior Dr. Rugemeleza Nshala, Jebra Kambole, Edson Kilatu, Ferdinand Makore, Hekima Mwasipu, Emmanuel Chengula, Alphonse Lusako, Happiness Mushi, Aziza Msangi, Frederick Msaki na wengine wote waliojitoa, ikiwemo baadhi ya watu waliokuja kuniambia tunaomba kajaze fomu ili ugombee nafasi hii, na leo mmethibitisha. Uwingi wetu utakuwa na maana sasa kama tutakuwa tayari kuanza kuitekeleza section 4 kwa vitendo kuanzia kwenye chapter zetu. Punga mkono namna. TLS safi. Section 4, section 4. Asante sana, tutapata wakati wa kuzungumza vizuri.
Jamani, msisahau Galadina PSSF eh? Msisahau Galadina PSSSF building.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.